Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZARI the Boss Lady ya pamoja na Diamond Platnumz.
Yep.
Inaonekana bwana kule South Africa ni kule kujigaragaza.
Ya, si unajua wageni hao ni watu wakubwa, yani Mondi kwa Zari ni mtu mkubwa, mtu mnene. Kwa hata yeye matumizi Diamond anayotoa ni makubwa sana. Kwa hiyo pia chakula inatakiwa kiwe classic na cha heshima. Kinafaa kupewa nyota 5. Ni halali hivyo yani. Acha enjoy bana.
Sasa. Haya bwana, angekuwa hapa Baba Levo anasema hapa ni kule kujigaragaza.
Wana enjoy kijana.
Anaenjoy sana bwana.
Ishi.
Kuna video hapa bwana ambazo zimeweza kupostiwa na timu ya ZARI the Boss Lady kwenye mitandao ya kijamii huko wameweza kuziposti zinazomuonesha Diamond pamoja na ZARI the Boss Lady na watu wa karibu wa ZARI the Boss Lady.
Okay.
Huyu jamaa gani ulisema nani?
Bla zake na anaitwa Adams. Ni ndugu yake na ZARI the Boss Lady, ndio yule mwenye gari ambayo imeandikwa Baba Lao.
Okay.
Na nimeona Diamond pia ameweza kumpost Insta story wakiwa wote kwenye gari video. Alafu pia ameposti na picha nyingine wakiwa ameegemea lile gari ambalo lina plate number imeandikwa Baba Lao.
Okay.
Kwa hiyo ni wana ni wamekuja ni shemeji yake na Mondi yani.
Okay. So hapa bwana kuna video ambazo zimeweza kupostiwa zinazoonyesha wakiwa wanakula, wanapata chakula wako kama family. Tuangalie hapo hizo video.
Dada.
Msosi.
What? Jumas.
Msosi, msosi. Eat.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema kwamba Mama T ampikia chakula kitamu mumewe Diamond Platnumz. Anasema jamani, nimezidisha chumvi kidogo, wait a minute. Anasema Diamond ni left handed kama T. Oh my God.
Anataka kutuvuruga akili kama naye anatumia mkono wa kushoto.
Yeah, inaonekana.
Na yeye manake naye ni mkono wa kushoto. Mbona mara nyingi tunamuonaga mkono wa kulia tu kijana? Labda tu anatumia mikono yote yote kama kina Raji the DJ.
Yeah. Yeah, sasa kwamba jamani dozi inaendelea.
Mtanyoka. Kwamba sasa hivi huku Mondi hizi videos zinasambaa Tanzania, zinazima kiki zingine zote. Kwa timu zao wakaambia Diamond ana upepo mkubwa sana, kwa akifanya tukio anazimisha watu wengine wote. Yeye ndo anakuwa anaongelewa. Asivi, lakini si kwa tukio la kula tu kwa Zari la kufanya nini, kwa sababu tumeshazoea washarudiana. Zamani walikuwa wanashadadia sana anasambaa na kwa trending story, kwa sababu ndio wanashangaa tu kwa mara ya kwanza Diamond yupo kwa Zari. Sema hey, jamaa wamerudiana sini. Lakini asivi anaendaga anarudi anaenda anarudi. Kwa sababu kashtua sana kibindi. Maana kuna mtu anasema kwamba Diamond sasa hivi hana kitu ambacho anaweza kukifanya watu tukashtuka kivile, yani labda afanye kitu kingine kabisa nje ya kina Zari, Tanasha, Hamisa, kwamba tumuone yuko na Hamisa Mobetto tushtuke sana, tumuone yuko na Tanasha Donna kisha tushtuke sana. Sio kivile, kwa sababu tunafahamu wale ni watu wake, kaza nao, kwa kukutana ni lazima. Kwa hiyo hana issue kubwa sana ya kutetemesha Instagram asivyo Mondi.
Sasa kwamba jamani, anasema kwamba mrija wa juice lazima ataongelea kuhusu hili.
Nani Mange Kimambi? Kwamba ja move on, anateseka mavyakula kapika. Na kuna kipindi kile ameenda kipindi kile cha mwezi Ramadhani, walikuwa wameenda kula kina Rukamba Sallam SK, Zari akawapikia chakula, Mange Kimambi akawaka na vyakula amewapikia, si nini nini, mavyakula mengi, anajipendekeza. Lakini hao ni wageni, lazima uonyeshe ukarimu.
Lakini Zari anaonekana jikoni yuko vizuri.
Fanyeje kupika?
Jikoni, yeah.
Si mwanamke yeyote tu yuko vizuri au
Tanasha yuko vizuri.
sure?
Si walisema kwamba anakulaga vichips.
Unaona walisema. Kumbe ukimwona sasa, kwani muonage video tunaitaga hapo anatugeza Tanasha anapika msosi mani nini?
Nanili yule Juma Lokole anasema kwamba yani yule hajui kabisa chochote.
Tanasha anajua bana. Sasa unamuonaga anapika nini? Alafu hapo Zari hatujamuona anapika, tumeona tu anapakua. Huwezi jua enda kaoda, kafanya delivery akaagiziwa msosi ukaletwa. Kwa hiyo tungemwona anapika na andaa madigotiko hivi mwenyewe huku na huku tutasema anapika.
Yaani mwanangu hapo unaongeaga vitu vya kunadharia. Zari anakujaga Tanzania hapa anapika machapati
Tanasha umuonage kwake anapika?
Anapika kwake, mara nyama anakanga mara nini, umeonaje?
Lakini Juma Lokole alisema ajui, ndo akaanza kujifunza funza.
Au umeonaje anapika? Acha kumkandamiza Tanasha. Wote wanajua kupika bana.
Sasa unasemaje eti Zari?
Wote wanajua kupika. Kwa sababu umesema kwamba Zari anajua kupika, Tanasha hajui. Mimi kwambia unajuaje je kama naye kaagiza hata chakula?
Mimi nasema kutokana na maneno ya watu.
Kumbe maneno ya watu. Basi tuishie hapo, tuendelee na comments za watu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wengine domo hafiki hata mlangoni kwao, jamani inauma.
Kina Hamisa Mobetto. Kwamba lakini ona anaenda kisirisiri, alikataa kwamba kumpeleka pale kwake.
Hamna, Hamisa alikataa. Alikataa kwamba mwanaume mimi hawezi kuja pale.
Kwa sababu pale kuna mamake,
Na kama nataka mtoto nitampea barabarani.
lakini sio kuja nyumbani kwangu kupaona si kwa sababu pale kuna mama nini.
Ana msimamo mkali kabisa.
Yes, amesha maana ni kumove on na hataki tena mazoea yani, hataki tena kujionyesha onyesha na kujipendekeza na kumleta kwake. Kila mtu aplay part yake, acheze mechi zake na ashinde nyumbani kwake.
Huyu hapa mwingia sasa kwamba familia halali, mumewe anakula kwenye vyombo kwamba mumewe anakula kwenye vyombo vimepanda ndege, yani ameimport kutoka nchi za watu huko.
Jamani. Kwa hata sisi huku tunakunywa tu vikombe, umekuta vimetokea China, umekuta made in China. Kwa maana hata sisi tumepanda ndege.
Kwa sababu kwamba mimi napenda mambo jamani, aisee. Zari wape dozi, wape dozi by dozi. Hakuna kitu haters wanaweza fanya, labda walie tu.
Hamtavunja mahusiano ya Zari na Mondi kwa sababu hawa Mungu ashawekea yesi siku zote, na wenyewe wanachokiangalia Zari anakuambia kwamba sisi focus yetu ni watoto wetu, wawe na furaha tosha. Yaani mengine mtakuwa mnaongea, lakini wenyewe wanachokifanya chochote hicho ni kumfurahisha Tiffah, kumfurahisha Nillan kwamba baba yupo, mama yupo, tunaonaga wanakuja kusalimia. Hicho tu, mtaongea, mtatukana, lakini hao ndo wako hivyo.
Sasa kwamba mimi napendaga mambo jamani, tungoje mapicha picha sasa. Wacha niwaletee habari kutoka South Africa.
Habari kutoka South Africa si ndio hizo jamani, naziona.
Huyu hapa yeye anasema kwamba wacha niwaletee habari kutoka South Africa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba atachambwa leo kulia mkono wa kushoto.
Mondi. Ukuta wote wanatumia makushoto. Simama makushoto, Ron Jones mwenyewe makushoto. Unaenda kweli ukuta naye pia anatumia mkono huo.
Huyu hapa anasema kwamba Zari is living my life. Mwingine kwamba he is gonna wife me. Yule mwingine we have been together for 90 kwamba for 9 years. Anasema oh my God, wako wapi leo?
Kina Wema, kina Hamisa. Kina nani tena, kina Tanasha. Ataenda kuolewa.
Kwenda kuolewa. Mwingine sasa kwamba Pastor Donna analalamika jamani huko. Sasa kwamba napenda sana mimi haya mambo. Kwa sababu kwamba dawa ya kupunguza kitambi ni kufuatilia maisha ya Zari na Diamond tu.
Utajikuta na kila siku maisha yako yanayumba. Sasa wanani sasa kuna watu labda ambao ni wahusika kabisa, wakina Mange, kina Tanasha, wakina Hamisa, kama kule wanafuatilia.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.